Hello guys, welcome back to my channel guys. Nimewa miss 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 miss. Guys, I am back now. Leo nataka kuongelelea huyu msichana na huyu msichana. Hmm. Hao ni wa Kenya. Huyu mmoja anaitwa Joyce, anatokea Kenya. Nafikiri video zake mliona. Wacha niseme hivi, nataka kuongelelea sana sana kuhusu Warabuni, vile tunafaa tuwe tunajiandaa wakati uko kwa hizi nyumba za Waarabu. Huyu msichana mnayeona hapa aliongea na bwana yake vizuri sana, vizuri kabisa, wakaongea vizuri, wakatakiana good night, mmoja alale salama, mwingine alale salama. Cha ajabu ni kuwa huyu msichana wakati alilala hakuweza kuamka tena. Kisha na maana hakijulikane. Sometimes mi huchukua muda wangu kueleza mtu kama uko Gulf, ongeza ngea ya maombi, kwa sababu kwenye tumetokea na huku kwenye tuko, kwenye tumetokea, unajua nyumbani kwenye umetoka kwenu, unaweza jua, unajua area ya kwenu vile kuko, lakini wakati umekuja Gulf, umekuja huku hasa hasa huku Saudi Arabia, wacha niongelelee Saudi manake mi niko Saudi. Wakati umekuja Saudi Arabia, wakati umekuja huku Saudi, hujui hiyo inji vizuri na hujui hiyo nyumba vizuri. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hujui, yani we unakuanga hujui hii nyumba vizuri, hujui watu wa hiyo boma na huwajui kabisa. So ni mahali unakuja kuanza upya. Ni kama tu vile mtoto amezaliwa, ajui anazaliwa kwa ni nani, ajui mama yake ni nani, yeye amezaliwa tu, amekuja tu duniani. Unajua huku Gulf hiyo ni tayari ni kama kuzaliwa kwingine. Kwa sababu gani nalinganisha hivyo? Unakuja mahali hakuna mama, hakuna baba, hakuna anko, hakuna anti na hakuna yeyote unayemjua. Kuna watu wenye ukuja, eri mi nilikuja nikakutana na Jackie hapa nikaona huyu ni Mkenya mwenzangu. Lakini kuna mahali unakaa miaka 2 hutawahi kutana hata na mtu wako, hata mtu mwenye anaongea Kiswahili. Yaani mtakuwa mnakutana tu kuma online peke yake. So ndio nilikuwa nataka kusema huku unakujanga, yani unakuja tu nchi yenye hujui hiyo familia iko namna gani. Hujui iko na majini, hujui ni washirikina, hujui wanapenda amani, hujui wanachukia nini, na hujui wanapenda nini, na hujui wanaishi aje. So we ni wewe vile umetoka huko nyumbani ukakuja huku. Ni wewe mwenyewe ujiandae, waambie Mungu tangulia, tangulia hiyo nyumba. Nitofautishe nijue mwenye anaweza kuwa mbaya na mwenye anaweza kuwa mzuri. Hiyo ni maombi yako utaomba wewe na Mungu wako. So guys, kwa sababu gani nasema hivyo? Unapokuja hizi nchi za Warabuni zinakuanga kama vile tu watu huwa wanasema au Waarabu wanapenda sana majini, wako na majini. Watu wacha niseme tu, watu husema hivyo. Hata mi nilikuwa najua kila nyumba iko na majini. Mi nilikuwa najua. Nilikuwa sijui kama unaweza pata nyumba yenye haina majini. Nilikuwa sijui. Lakini mi nilikuwa najua kila nyumba ya Warabuni inakuanga na majini. Hiyo ndio story yenye mi nilikuwa nikitoka nyumbani nilikuwa najua. So guys, huyu msichana wakati alilala, sasa naongelelea hawa wawili tu, mtu alilala na akakufa. Imagine umelala tu. Umelala tu. Na ukakufa, hujaagana, hujasema, hujaumwa, kujiekelea tu hivi na hukuamka. So guys, kwako wewe kwa hii huyu msichana huyu. Huyu msichana najua mnamjua, wengi wenu mnamjua, ingawaje sahii amekufa, amejulikana julikana, lakini nafikiri mshakutana hata na video zake. So huyu alilala na hakuamka. Kisha na maana akaambiwa alishikwa na pressure. Na hiyo pressure hakuwa nayo wakati huyo bosi alilala hakuamka, wanasema walimpima wakampata ako na pressure. Sasa hata shida sio hiyo pressure. Shida ni bosi wake anasema azikwe huku. Bosi wake anasema alipe bwana yake pesa ili huyo bwana aweke kazi, kwa sababu alikuwa anamtegemea mke wake na mke wake saa hii amekufa. So kizungumkuti iko hapa. Huu bosi anataka kulipa ule bwana pesa ili yeye azikwe hapa. Itakuwaje huyu ni mtu mwenye ako na familia Azikwe hapa. Wanamzika kwa sababu gani? Ni nini wako nacho wanataka kumzika hapa? Ni nini hawataki watu wa familia waone wanataka kumzika hapa? Juu hii sasa ndio shida iko. Shida iko kubwa sana kabisa. Huo bwanake amesema hataki, yeye anataka bibi yake azikwe Kenya. Na bosi anasema hapana, atampatia pesa mingi, anaweza kuweka biashara. Je, huenda ikawa hawa watu ndio waliua huyu msichana na wakasema amenini, amekufa, amelala akakufa. Vitu zingine saa ingine wadau tukaange tukifikiria. Hawa watu kuna vile mimi nishaona hawa watu wako tofauti tofauti hawa watu. Juu kwa nini wanataka wazike huyo msichana hapa ila bwanake anataka aende nyumbani? Tena inakuwa ni kama mvutano, imekuwa ni kama mvutano. Yaani mpaka serikali iingililie juu, imekuwa ni mvutano. Ni nini chenye bosi unajua huku hauwezi kuenda kuangalia mwili wa mpendo wako, huwezi kuenda kuangalia unless wewe ukuwe kemboi, wale kemboi wataenda waangalie kama ni wewe. Lakini huku itakuwa ngumu. Kama mimi siwezi ruhusiwa kutoka kwa contract niende nikaangalie hiyo mwili. Ni kitu gani huyu bosi anaficha watu wa familia wasije wakaona? Watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi bila majibu. Lakini bado tunangojea. Yaani huyu bosi bado ameng'ang'ana tu. Wacha azikwe huku, tumpatie bwana kunini kazi. Je, kama huyu mwanamke sasa kama hangekuwa, si huyu bwana bado angekuwa ako na kazi? So mimi nilikuwa nasema, alafu nataka kuongelelea mwingine pia yeye alilala akakufa. Sijui kama nyinyi, hebu wekeni mawazo yenu pamoja. Ati alilala, bosi akaenda kufungua mlango akapata mtu amekufa. Na hukuwa na dalili, na hujawahi pimwa hata ukaambiwa uko na pressure, hujawahi kupimwa hata ukaambiwa uko na shida yoyote. Yaani wewe ni mzima ubuheri wa afya. Kwa mtazamo wangu, mi naona saa ingine tuangalie mazingira ile tunaishi. Kwako, kwa bosi wako wewe, kwa bosi wako unaonanga kuna nini? Kuna nyumba uliambiwa usiingie? Ukienda kwa mandugu yako, kama mimi nishasoma kwa hizi boma zangu zote, kutoka huku, kutoka huku. Juu mimi niko kwa nyumba yenye iko na wakaza mwana wengi, na ni lazima niwasome. Juu huwezi kuishi na watu hivi hivi, lazima uwasome. Ni kitu gani umesoma kwa bosi wako mahali unaishi? Ama ni kitu gani umesoma ukiwa Warabuni? Juu tumeona wengi, mtu anaenda Kenya anapoteza maisha. Tumeona sasa siku hizi hii ni ya unalala unakosa kuamka. Je, chenye kimefanya ni kifo ya Mungu? Juu haziingiani akilini guys. Hebu niambie, hata kama ni pressure, hao wenyewe wanangojekanga pressure na wanapelewa. Hata kama ni pressure, Mungu asimamishe hiyo pressure. Hata kama ni pressure, mtu wote yuko Gulf na ni kandama, Mungu asimamishe pressure kwake kabisa. Ikiwa ulikuja bila pressure, wacha urudi bila pressure. Hata kama unakula machakula za fridge. Juu hii kitu inaleta shida. Ukiangalia, ukiona huyu bosi vile anang'ang'ana, ukiona hizo voice vile huyo bosi alikuwa anatuma hizo mavoice. Kwa nini na yeye ni tajiri ampatie yule kijana biashara ati kwa sababu alikuwa na watoto wadogo au watoto watabaki kiaje? Aliuliwa na nini hiyo yenye hataki watu mwili uende Kenya waone? Kwa maswali yangu hiyo binafsi, wewe sijui utajiuliza aje. Alafu wewe ukiwa kandama hapo kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, wewe unachukuanga mawazo gani? Kuna muda unatenganga wa, ama ukiona, unajua kuna mtu akiona anakula vizuri, ana pressure, ana mambo mengi, kazi ni kidogo, akumbuki maombi. Juu sasa unajiuliza unaomba nini na saa hii uko na kila kitu. Hakuna kila kitu dadangu. Tia bidii kwa maombi. Tia bidii kwa maombi. Wacha uombe. Hata kama rumu yako imepakana na rumu ya bosi wako, piga magoti, mlilie Mungu. Mungu si lazima utoe sauti, si lazima utoe sauti kubwa. Piga magoti, mlilie Mungu, mlilie Mungu. Unachukua wakati mwingi kuingia TikTok, YouTube, kuingia kila mahali. Chukua muda mwingi pia kuomba Mungu akuepushange. Juu shetani hawalali. Wewe unafikiri sahii umenunua hako ka plot umenunua. Unafikiri kuna mtu anafurahi na hako ka plot? Alafu kuna spirit ingine upenda sana kuiongelelea. Kuna hii spirit, mtu yuko Kenya, Tuseme kwa mfano adui yako yuko Kenya, alafu anaweka hiyo spirit kwa bosi wako, wewe utakaa ukijua Mwarabu wako ni mbaya, ana maana, lakini ile roho yenye amepewa roho ya yani amewekwa kitu ya kukuchukia wewe, ndio wewe usione kama ni mzuri. Lakini kwa upande wake yeye anaona ako sawa, anakutendea haki, lakini wewe kwa upande wake unaona anakunyanyasa, akutendei haki. So guys, be careful. Ongeza ngea ya maombi, toa sadaka. Sadaka inabomoanga madhabahu mengi. Usipende tu kuingia unaombewa na utoi sadaka. So toa sadaka guys. Unapata over 30,000. Toa sadaka ikusimamie kwa kila kitu, kwa ile kanisa yenye unaenda, kwa pahali kwenye unafanya. Vitu zingine zinasaidianga mtu, vitu zingine zinaokoleanga guys. Ukiangalia tu vile huu msichana, hata ukimwangalia tu na amekufa na afya zake wote, kila mtu ako na afya, yaani mtu ako na afya yake kabisa. Hata unaona, hata ukiangalia tu video zake unajiuliza guys, sasa huyu ameenda ama yuko? Hmm? Vitu zingine zinakujanga unajiuliza guys, sasa huyu ameenda ama yuko? Hmm? Alafu tena umekufa, watu wamejua umekufa, lakini sasa hapo sasa mnaanza kung'ang'ana pia kuenda kuzikwa. So guys, hebu kumbuka mwenzako na maombi. Mwenzako anakuambia anapitia changamoto fulani, kumbuka mwenzako na maombi, kumbuka mwenzako na maombi guys. Nimefeel roho yangu vibaya wakati umekuja, hata alikuwa ashamaliza contract, hata heri angeenda tu. Unajua hata alikuwa amemaliza contract kabisa, hata ameongeza mwaka moja, alikuwa anaenda next year. Ah, we si next year, alikuwa anaenda hii mwaka 2025. Yaani mimi bado niko 2024, si maajabu hiyo. Alikuwa anaenda hii mwaka, amemaliza 2 years bila kukua mgonjwa, alafu anakuja anakufa hivi hivi tu hivi tu ndio amekufa hivyo. Be careful guys. So guys, continue to subscribe to my channel. Thank you for watching guys. Nawapenda, nawapenda sana.